This is KTN News.
Kambe tire hose na wala uvigonye. Na kwa vigonye. Na kwa uvigonye. Na mala uvigonye. Na mala uvigonye.
As the Swahili saying goes, kuingia pwani ni harusi, ila kutoka ni matanga. Arriving at the coastal region of Kenya is easy, but living is difficult. It is a tongue-in-cheek commentary on the charms of the coastal city and a caution to visitors from rural areas that once tasted these charms could prove addictive. The charm of poisonous love of the coastal beauty queens.
Mwanangu, nakuwa baraka uchifika kuratu heshima kwa unji ndo uchifika kuko nasi hundeheshimiwa.
There is a widespread perception that coastal women are not only charming, but also prove adhesive once a man falls under their spell. The question many ask is, how do they do it? To find out, I visited the Giriama Kingdom, one of the sub-tribes of the Mijikenda community. On arrival, Madka, a group of elderly men and women, had converged to dialogue on the building pillars of the marriage in this holy land. At the onset, prayers were recited to welcome the visitors.
Bila kumala kunya naini gota malalo naigoti gota malalo bomkono nini pao kumala kubura naigwiri Itswa mivura amene kumala kudima kidima kulunguzo kumala kuzoka nakazoka nafende taira.
Naigwira. Nagwira. Nakazoka. Za Mulungu. Taireni, taireni, alombaye ni Mulungu, alombaye ni Mulungu, taireni za Mulungu.
With the prospect of cleansing us in case we'd come with bad motives.
Za Mulungu.
Adorned in Giriama traditional regalia with beaded bangles and rings, depicts a conservative nature here. As they say, mwacha mila ni mtumwa.
Utakuwa utanunua na nini nguo na wewe? Utakuwa hupati pesa.
Kwa hivyo laana iko.
Kwa hiyo hali sasa mtu atafanyaje?
The Giriama hold marriage unit with total adherence to customs. Teenage girls have to attend a special training on marriage matters. No woman in this kingdom can transit into marriage without going through this custom.
Ulikuwa kama msichana kweli na msichana umekaa, hakuna kama siku hizi miaka 10 mtoto anabelehe. Lakini hapo zamani ulikuwa hayo mambo ya kubelehe, hutabelehe na hutaona zile alama za mwanamke mpaka upate yule bwana, ndio utapata zile alama. Lakini kama hujalala na mwanamume hupati hapo zamani.
Kwa nini?
Utapata zitatoka wapi? Zitatoka wapi? Na wewe bado hujajua mwanamume na mwanamke hujavijua. Manake watu walikuwa wakakuwa na matiti mpaka ikaanguka, ndio akaolewa. Akaenda kuonana na mwanamume huko ameolewa, ndio hayo atayapata. Lakini siku hizi hata miaka 3 mtoto anayapata, sijui ni kwa nini.
Classes are underway in the grass-thatched Manyatta, and men are forbidden from approaching this site. Lessons taught during the sessions are intense and detailed, and serve as a weapon of taming the opposite sex. Santa Garama is a traditional marriage counselor who also trains young women on how to sustain a marriage. She says coastal women are unmatched when it comes to relationships.
Kwa mnasema mwacha mila ni mtumwa, ni nyinyi ndio mlitunga huo msemo, hatukukua. Je, nyinyi mlifunza vipi kutunza ndoa hizo miaka za hapo nyuma?
Tulitunzwa hivyo na wakina nyanya na wakina mama. Tunalinda mpunga wetu usije ukaliwa na wadudu mwituni, tunaongojea nyumbani, na si tukongojea mpaka tukaenda kupata huko kwa bwana zetu, ndio tukajua kama tulitunzwa kwa kukaa na wakina nyanya, kukaa wakina mama na kumheshimu babu yako, kukaa nyumbani, uende shambani ukalime, utwange, usage, upike sima, watu wale, ukatafute mboga, uende ukachote maji, ulete nyumbani, huna kule kuzunguka zunguka, maanake hatukusoma na tulikuwa haturuhusiwi kuzunguka. Nushinde nyumbani, ukitoka nje ujue kana uenda wapi, unarudi saa ngapi. Lakini si utoke asubuhi ukirudi ni saa 6, natoka kwa rafiki yangu yupi? Una rafiki we mtoto mdogo na rafiki, maanake hutamwona mamako anaenda kwa rafiki yake, huyo nyanyako hutamwona, wewe utaenda vipi? Lakini siku hizi watoto wanaharibika, naenda kwa rafiki yangu, naenda kwa mama fulani rafiki yangu, na huko hatafika, aenda kwa mvulana, ataulinda ule mpunga, si utaliwa huko njiani.
But how has this fabric worked over generations among the Giriama? She reveals how the group trained girls to be good wives, to charming their men and also to spice their marriages.
Kuna hapo majumbani, kule ni kwa waume, huku ni kwa wanawake. Huku huyu nyanya anakaa na wajukuu wake, yule babu na yeye anakaa na wajukuu wake waume. Basi hapo ndo ni madarasa ya kufunzana watoto hapo. Kule sima yapikwa, huku watoto wanacheza na nyanya yao na kuambiwa hivi, mtoto wangu, mjukuu wangu usifanye, ukifanya ni vibaya, haviendi, maanake mimi sikuvifanya. Yule babu naye anafunza wale wavulana kule. Siku hizi kuna wababu wanakaa na wajukuu?
Hamna.
Hakuna.
To ensure that men do not stray, the Giriamas have a secret treasure that has existed for centuries. The use of special beaded bangles known as shanga, which is believed to be a charm for love. Mzee Edward Kazungu confirms the value of this charm, that any man who touches it will never stray.
Nilibahatika kupata msichana wa Kigiriama kutoka Marafa ndani kwa zamani kidogo. Na nilikuja kumpata na alipofika nyumbani sasa, ndipo siku ile ya kwanza nilishangaa sana nikiona hizi shanga, nilishangaa sana. Nikatupa mkono nikasema, "Ni nini vipi?" Akaniambia, "Wewe nawe kwani hujui?" Sasa sikuwa na maswali mengi kwa sababu si tulikuwa tumefika. Kwa hivyo mimi ingawaje mwisho alikuja kuziacha, lakini niliketi naye akiwa na hizo. Wakati alipopata mimba ya kwanza, akisha tukaona mambo hata si muhimu sana hiyo. Ikawa wakati wa ibada maombi yanaendelea. Kwa hivyo ni kweli kulikuwa kuna shanga za kubembeleza.
This special shanga is only given to ladies after completing their training. The rule dictates that the shanga is only seen by the husband alone. Santa Garama spills the secret about the various ways in which a Giriama woman can attract a man and keep him fancying her all the time. Some might find contentious the assertion that a woman should always be under a man because he is considered the head of the family. Santa Garama is not the only one who holds such views. Mary Randu is another counselor who has mentored many girls. She is excited that all the girls she has trained are happily married. Mary says a woman has to wake up early in the morning and ensure that she takes a shower, cleans the house, and prepares a warm bath and breakfast for her man. Laziness and overdependence on house girls, she warns, has resulted in many family breakups. Cooking mouth-watering meals for your man is a custom among the Giriama women. Mary Randu says When your husband comes from work, ensure that you welcome him with a broad smile. Prepare a bath for him and give him a towel. It is believed that the meal you prepare for your husband carries a deeper meaning.
Zamani mimi nikienda nikitembelewa na mgeni achinjwe kuku, mimi hata kama siko, bibi ataniwekea firigisi. Firigisi. Na nikija nikikuta firigisi haliko, huyo bibi ataenda kwao akuje na kuku mzima. Siku hizi mafirigisi yanauzwa tu. Yanauzwa mafirigisi, yanauzwa, unaenda buchari unanunua mafirigisi. Unaenda ukuta mtoto wako, "Dadi, leo tumeleta mafirigisi, mnakula mafirigisi, mbona nyumba nzima mnakula mafirigisi?" Kuna heshima kweli hapo?
Hata hayo maini yenyewe.
Na hiyo firigisi unajua maana yake ni nini? Unajua ile firigisi iko na maini, hii nyama soft, na ukipasua ndani kuna mavi. Unamwaga ile mavi, unaondoa ile ngozi ya kule, alafu unapika. Hiyo ina maana unakula wewe mzee, kwa sababu unabeba hata matatizo ya familia yako. Kuna mambo mengi mtoto wako atakwenda kufanya, itabidi sasa, mtoto wa nani huyu? Mtoto wa fulani. Sasa huku mtuma ameenda kupigana kule, huku mtuma akafanya vile, lakini lawama zitakuja kwako. Ndio unaona unatengewa ile firigisi kwa sababu unakula hata mavi. Wakati mwingine mtoto wako atapata kazi, atakuletea wewe nguo nzuri ya kujifunika, ni ile soft, ile ini iliyoshikana na ile firigisi. Unapata soft meat na unapata ile ya grr grr ambayo imebeba mavi, lakini ile ni ulezi, ina maana heshima kubwa ya kutunza boma. Leo mtoto mdogo hivi hata anaanza kutembea, "Dadi, na mimi nataka firigisi." Anapewa firigisi, anakula. Anajua maana ya firigisi? Watu wamekosa adabu.
Hata hiyo nini, maini yale ya ule ng'ombe akichinjwa hapo nyumbani, kuna upande mmoja huko, hilo ini hicho chala hicho mwekee mzee.
Tumepotea. Mungu atusaidie siku hizi. Shaliwa.
She also confirms that in any Giriama homestead, octopus soup will never miss in the husband's menu because it's believed it increases his eroticism. For men, Mzee Kazungu says growing in the arms of a grandma made him to learn a lot about women and grasped her granny's wits.
Mimi nilikuwa karibu na nyanya sana, nilikuwa karibu na nyanya mzaa mamangu. Nyanya mzaa baba sikumpata. Kwa bahati mbaya babangu aliachwa na mamake akiwa na umri wa miaka 5, babangu. Lakini mamangu mzazi, nyanya wa kumzalia mama, yeye ndiye alikuwa akirushia mistari kuhusu hiyo mama. Nyanya alikuwa akirushia mistari sana. Mwanzo aliniambia kwanza, bibi mche kapigwa, bibi hapigwi. Ukioa bibi, bibi hupigwa na ulimi na fimbo ya kizee. Mkikosana na bibi, usipigane na bibi yako hata mbele ya watu, ngoja jioni pale. Hata ukimpiga makofi alafu mkienda ring, hata kesho hatatoroka. Kwa hivyo usipige bibi yako mbele ya watu. So nyanya, nashukuru wakati aliponipatia mawaidha hayo, hata wazazi wangu hawakusikia vita vya mimi na bibi yangu. Labda nitoke niende nimwambie baba kuna kitu fulani kimetendeka, lakini tulikuwa tuna deal, na kwa sababu nilipompata na vile alikuwa kibonge kidogo, maanake ilikuwa gari kubwa, bibi yangu alikuwa gari kubwa, so na zile shanga alizokuwa ameziweka, mimi sikuwa na bao sana.
Santa Garama dismisses claims that coastal women use witchcraft to entice and keep men. But one wonders why marriage in 21st century are chaotic, abusive, and catastrophic.
Ukikuwa karibu na mwanamume, ndio yule mwanamume na wewe atakuwa karibu na wewe. Maanake kwa kucheza kwako unacheza na watoto waume, kucheza kwako enda kucheza na wavulana wametosha, we bado hujatosha. Na ukiwaomba kama leo ukimwomba shilingi, kesho na yeye si atakuomba. Basi hayo ndio inakuja kuchafua wasichana. Manake siku hizi watoto wanacheza na watoto wavulana, kuna kwenda makanisani kwenda kucheza na wavulana, kwenda mashule wanasoma na wavulana.
Kwenda pahali popote madiskoni wanacheza na wavulana. Kama mimi bwanangu ananioa, alikuwa hata kukutana kwa njia kwa hatukutani. Maanake nikimuona yule anakuja mimi nakimbia. Hivi siku hizi hata mtoto anaenda huko, amefunga chumba anaenda huko. Utamwogopa huyo mwanamume. Na kama hutamwogopa sote ukienda huko basi utakuwa kila kitu unakijua tayari. Maanake kama umefunga chumba mwenda Nairobi, mwenda Ulaya, mwenda wapi, huko mtaenda kulala vipi? Lakini sisi umri wetu ulikuwa hatukai karibu na wavulana. Ndio ulikuwa nyanyako anasema usikuwa karibu na mvulana atakuharibu. Huyo mvulana muogope. Umesikia? Huko nao ukienda kuona mvulana akikutongoza, waja kusema huyo mtoto wa fulani basi ameniambia hivi hivi. Haya, yule mtoto na yeye atarekebishwa, akuache vile kukufatafata. Lakini siku hizi hakuna mtoto anaenda kusimamishwa barabarani akakuja kusema nyanya, basi kuna kijana fulani ananitafuta. Hakuna. Manake yeye anayapenda tayari.
Unaona miaka ya 70, 1970s, hapo maadili ya kikwetu yalikuwa yameanza yanaenda bampa kwa bampa. Hii miaka ya 70 70 hii tulikuwa tumeanza kumaliza kabisa, tunamaliza maadili. Lakini mimi nashukuru, mimi nimezaliwa miaka ya 50. So miaka ya 50 mpaka miaka ya 60 kulikuwa maadili bado ni mazuri. Lakini miaka ya 70 mambo yalianza kubadilika. Ukawa mtu ukimpiga bibi yako, kwanza utaenda kwa chifu. Sasa hapo maadili yetu yakaanza kuteremka. Ikaja mambo ya hata punishment ikawa ni tabu.
Kazungu says women have been the largest contributor of moral decay that the society is experiencing at the moment. He continues to say that at one time he punished his daughter, but things never ended well.
Sasa sheria zilipoanza mambo inaitwa democracy, human rights ilipoingia sasa, ikawa sasa nikichapa mtoto wangu. Kuna wakati mmoja niliadhibu msichana wangu, nilimchapa na mama akanivuta akaniambia imeanzaje? Sasa nimemwacha kwa rumu analia, mama naye amenivuta kwa rumu anaambia imeanzaje? Yani Kazungu unaweza kuchapa mtoto namna ile? Kwani unasikia nini? Mbona hatukuwa tukipigana mimi na wewe? So unajua siku hiyo alinichapa mistari mpaka hata mimi nikaona machozi natiririka hivi vile mtoto wangu anaendelea kwa baba zalumira mimi. Hata mimi nikaanza kulia. Naona kuanzia siku hizo Sasa tukaanza kuwaluzi sisi wazazi. Ni sisi tukaanza kuwaluzi baba, mtoto wako unamuita dadi badala ya kuita baba unamuita dadi. Sasa anakuwa kama keki watoto wa siku hizi.
Mzee Kazungu says during their time, moral values were unbreakable pillar and elders were out to protect it by all means.
Kwanza babu alikuwa ananikataza na uzinifu. Usitembee na mabibi wa wenyewe, undariwa malu utatozwa, na hiyo kuliwa malu ni sawia. Unaweza aidha kugongwa mti, kuna kitu ugongwa, hii uchawi hii. Si wewe mvulana damu yako inachemka na unaenda unanyemelea bibi ya mzee, kwa sababu mabibi ya wazee ni wadogo wa wazee. Ndio wakati mwingine tulikuwa tunaweza tukarusha mstari. So babu ananiambia unaona, ukirusha mstari kwa wale wa mabibi za wa wenyewe utajikuta hizo rasilimali zako zitapotezwa hizo. So babu alikuwa akinipatia kuniambia ukifanya hivi, hii ni mbaya, hii si nzuri. Babu alikuwa akinielekeza sana.
Siku hizi hakuna mtoto kupigwa. Maanake ukumpiga ni kukushtaki, akikushtaki uenda kufungwa. Utampiga kesho. Siku hizi hakuna mtoto kumpiga, maanake wewe ni kukupiga mtoto wako, nasema mtoto wangu ushampiga mamangu kwa nini? Hata atambua nyanyako ni mchawi, basi amekupiga tena. Na hapo zamani ilikuwa mtoto kuangaliwa, anaangaliwa na vidole. Hivi siku hizi mtoto ukimwangalia na vidole, nyanyangu ni mchawi, ameniweka vidole.
Na wewe ukiambiwa na mtoto wako nyanya ameniweka vidole, wewe si utashangaa, manake huvijui. Mamangu huyu amegauza sasa, basi ni mchawi huyu mzee. Tunaogopewa na watoto.
He adds by saying liquor among youth was a punishable offense.
Tembo ya mnazi ilikuwa ya wazee, ilikuwa ya wazee. Wakina mama walikuwa hunwa hasa wakati
Endelea.
wa mazungumzo ya ndoa. Wakati wa mazungumzo ya ndoa, basi mama mwenye yule msichana mwenye anaolewa hapo sasa atakuwa amefika, ataruhusiwa kugonga. Wakati mwingine wale walikuwa wakienda kucheza mabibi za watu walikuwa kina, lakini si ya mtoto. Pombe ya mnazi ilikuwa hairuhusiwi watoto, si mnazi si matingasi, ilikuwa hairuhusiwi watoto, ilikuwa ni wazee peke yao. Lakini siku hizi mtoto ana pesa, ana pesa, hata akija nyumbani anakuja kuambia dadi, si twende. Na sasa mimi ameniita, amenipatia shilingi 500, anasema ama shilingi 1000, hii ilinde mfuko. Alafu akifika pale anasema angalia mzee, haya amenunulia chupa mbili tatu, nikimuona anakunywa mimi nitamuonya kweli? Si
Sisi wanawake na sisi tulikuwa tunakunywa tembo. Umefika umri wa kuzaa, hata kama ni mimba moja, waweza kuitwa kule kwa waume wanakunywa, kasema piga magoti hapo, kunywa hii mboko, wajiziba na yule mtu unakunywa, alafu unarudi.
Lilikuwa na maana gani?
Ilikuwa na maana ile umuri bado hujafika, suli za mimba moja, basi kunywa hivi waangaliwa ni aibu, ndio najiziba, unakunywa hapa, sio upige magoti, huwezi kushika mboko basi ukakunywa hivi hivi mpaka upige magoti. Siku hizi hata mtoto mdogo anakunywa tu, azunguka tena mkono huu.
tena kwa kusimama.
Tena utakuwa umemdharau vibaya sana na utapigwa. Nupokee na huku, lakini si mtu unampatia kitu ama unapokea basi unapokea na huku, ni vibaya sana. Siku hizi hata mimi naweza nakupatia kitu mwanangu ukapokea na mkono huu, lakini hapo ilikuwa kama unapokea na huu mimi narudisha, na nikirudisha na kupiga.
Santa blames the onset of civilization resulted to the current immoral breed of the 21st century, that parental negligence and quest for Western lifestyle has torn the fabric of African culture.
Kuanzia ule umri wa miaka 5, miaka 10, mtoto halali na kakake, manake huyo msichana atalala na nyanyake. Huyu hawa wavulana watalala nyumba yao.
Kwa nini?
Watafunzana vibaya wale, si mwanamke na mwanamume, watafunzana vibaya wale. Ndio mtoto msichana atalala na nyanyake hapo zamani. Siku hizi watalala hata kama we na kakako huyu mnalala pamoja, rumu moja.
So maadili imepotoka.
Imepotea sana.
Kwa mnasema mwacha mila ni mtumwa. Ni nyinyi ndio mlitunga huo msemo, hatukukua. Je, nyinyi mlifunza vipi kutunza ndoa hizo miaka za hapo nyuma?
Tulitunzwa hivyo na wakina nyanya na wakina mama. Tunalinda mpunga wetu usije ukaliwa na wadudu mwituni. Tunaongojea nyumbani. Na si tukongojea mpaka tukwenda kupata huko kwa bwana zetu. Ndio tukajua kama tulitunzwa kwa kukaa na wakina nyanya, kukaa wakina mama na kumheshimu babu yako, kukaa nyumbani, uende shambani ukalime, utwange, usage, upike sima, watu wale, ukatafute mboga, uende ukachote maji, ulete nyumbani, huna kule kuzunguka zunguka. Maanake hatukusoma na tulikuwa haturuhusiwi kuzunguka. Nushinde nyumbani, ukitoka nje ujue kana uenda wapi, unarudi saa ngapi. Lakini si utoke asubuhi ukirudi ni saa 6, natoka kwa rafiki yangu yupi? Una rafiki we mtoto mdogo na rafiki. Manake hutamwona mamako anaenda kwa rafiki yake, huyo nyanyako hutamwona, wewe utaenda vipi?
Lakini siku hizi watoto wanaharibika, nenda kwa rafiki yangu, nenda kwa mama fulani rafiki yangu, na huko hatafika. Aenda kwa mvulana, hata ulinde ule mpunga, si utaliwa huko njiani.
Fobojo Chiru, a culture ambassador, says the broken family fabric is as a result of poor parenting.
Siku hizi tumewacha mila zetu, tamaduni zetu hatuzifahamu tena. Na pengine kivyangu mimi ningesema tunapokuwa mdogo, tunaenda shule, hatuishi na wazazi tena. Siku hizi tuko katika towns, hatuendi kule nyumbani kwenye wazee walikuwa. Alafu pia wengine tulikuwa tukisoma boarding. Hatukuwa na wakati wa kukua nyumbani, hata uishi na nyanya ama hata mamako mwenyewe akufunze mawili matatu, hakukuwa na wakati. Kwa hivyo mengi yametupita kwa sababu hatukuwa na ule wakati nyumbani, tumekuwa nje katika familia zetu.
Je, wewe kibinafsi ni mara ngapi umekaa na nyanyako akikupatia mawaidha na haya mafunzo ya kubalehe umeyapitia?
Mimi kusema kweli sikuwahi ama sijawahi kuishi na nyanyangu. Labda tu ile kwenda kutembea ama aje atutembelee siku mbili, siku tatu, kisha amesharudi kwake. Na wewe ukienda kule kijijini umeenda siku moja, siku mbili, umesharudi. Kwa hivyo mimi sikupata ule muda wa kufundishwa yale mafunzo, lakini ile interest yenye mimi mwenyewe niliko nayo ndio imenifanya nikajaribu kutafuta mambo mawili matatu ili akaweze kunisaidia mwenyewe.
But Mzee Kazungu holds on his burning faith on revival of this sinking boat of cultural moral decadence. The Madika Group has laid the foundation of conserving the Giriama customs with the hope of restoring moral among the 21st generation and many to come.
Kile kinachoenda kinarudi. Sikuwa ninatarajia kufikia leo msichana kama huyu wa Kimijikenda mwenye amesoma amefika chuo kikuu atavaa namna hiyo. Sikuwa natarajia hiyo. Mimi kwangu imenipatia mwamko. Tulipoketi mwaka wa 2003 mimi na wenzangu akiwamo mzee Marandu, Stanislaus Laga na wengine wengine, tukaleta vitu pamoja, tukasema akili zetu zimekuwa colonized na tabia za kigeni, tunapotea haraka sana. Let us form chama. Ndio tukaweka slogan ya kiuyeuye kiuyeuye uyira kikwenu uyira kikwenu.
Kuya kuya kuyira kwenu kwakole mwenye, kuyira kwenu kwakole mwenye.
So hiyo ina maana come back to your roots, na ukirudi kwako, ukirudia yako utapata nguvu za kuenda, kwa sababu nguvu zako ni unyonge wako, na mti usio mizizi hauwezi kuleta kivuli. So tukaanza kuleta watu, tulianza tu pole pole, na kufikia sasa tunaona dawa itapatikana. Haki ya Mungu, hata nikifa leo mimi najua watu watarudi kwao, watu watarudi kwao. Kwa nini niseme hivyo? Tulikuwa ukiangalia hawa members wa Malindi District Cultural Association, age yao ni wazee, wengi ni wazee. Sasa tunaona hawa wazee wakienda na ni wakina nani wataingia? Lakini sasa ni furaha kwangu kwamba kufikia hivi ninavyozungumza, niko nina vijana wasomi kutoka Pwani University 18 katika miji tisa hawa Mijikenda. Nimepata mvulana, msichana, mvulana, msichana, mvulana, msichana, mvulana, msichana, mpaka nikapata 18 wako tayari kupokea kijiti ya relay ya utamaduni on the way. They are talking their walk hao sasa. Sasa kwa sababu hiyo, kufikia sasa naona tuna msukumo mzuri kwamba watu watarudi.
African culture is eroding at a fast pace and is upon us to conserve the remaining traces. As our forefathers said, mwacha mila ni mtumwa.